Harakati za Bongo.
Yo.
E bwana mtazamaji wa HZB TV, nipo na kapteni wa Bongo Flava, shabiki wekundu wa Msimbazi Simba pia na mchezaji kama unavyoona ni golikipa, ameweza kufanya save za kutosha, lakini pia Ameweza kupiga control kama Triple C Clatous Chama akiwa golini. Leo tupo hapa katika viwanja vya Sigara kuzungumza naye kuhusiana na ishu zima la kufanya mazoezi. Bwana, inakuwaje?
Poa, nakwaje?
Kama kawaida.
Shwari, niambie.
Naona unapiga tizi kama Kiba.
Ah, bwana, mimi si msimu ujao, si unajua kama kawaida ligi kuu.
Wapi, timu gani?
Ah, sitaangalia timu ambayo sasa hivi makipa bovu kibao wengi kishenzi. Kama juzi nimeona kipa nani wa Mapinduzi.
Kama nani? Hebu tunafahamu.
Wa wapinzani wetu zinapigwa kule, rafiki yangu ndani. Sasa mimi sinafuta zile.
Kwa hiyo usajili kama ukisajiliwa Yanga unaweza kaenda kuchezea Yanga.
Ah, bwana, hamna.
Wewe unatafuta pesa?
Sitaki. Nitaja kufungisha mechi ya Simba na Yanga.
Bwana kwa au sio? Bwana anasema kwamba magolikipa wabovu, akitolea mfano golikipa wa Yanga ambaye pia alikuwa katika kombe la Mapinduzi. Jana aliweza kufungwa goli 2-1 na mchezo wa Azam aliweza kufungwa pia Obrey Chola Chirwa aliweza kutia kamba. Mazoezi mengi, wasanii wengi wanafanya mazoezi, si ndio? Lakini kwa wiki unafanya mazoezi mara ngapi?
Naam.
Kwa wiki unafanya mazoezi mara ngapi?
Wiki nzima kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa.
Wiki nzima. Maeneo ambayo unafanya nayo mazoezi labda ni uwanja huu tu ndio unaotumia au kuna sehemu nyingine ambayo unafanya mazoezi?
Hapa sana kwa sababu kuna mafundi wengi. Ama ndio maana kuja hapa.
Ina maana hapa mafundi wengi ndio wanakushawishi kuweza kucheza.
Kwa sababu hapa kuna watu wa ligi kuu. Yeah.
Na nafasi ya golikipa iko vipi kwako? Unapata nafasi ya kutosha au ile sababu siku nyingine afu unaingia?
Yaani nisipokuja mimi hapa watu hawawezi kukubali.
Hawezi kubali. Ina maana kikosi chenu sasa mshia kupanga siku labda kwenda kucheza mechi sehemu nyingine au labda inakuwa mazoezi tu ndio mnafanya?
Ya, tunatoka tunacheza mechi nyingi tu na mimi nacheza na tunashinda mechi nyingi. Kwa tunafanya mazoezi Jumatatu mpaka Ijumaa, Jumamosi na Jumapili tunatoka na kucheza mechi.
Naona kuna kipindi kama ulionyesha ufundi wa kama Triple C Chama, tumeona control
Piga dada vitatu. Ah, wewe Chama sio mchezo. Ah, wewe Chama.
Itakuwa kama kopi umefanya kwake au ilitokea tu ukafanya?
Hamna, imetokea tu, lakini yule Chama yule sio mtu wa kawaida. Amani.
Unamzungumza vipi Chama sasa kuelekea mchezo dhidi ya SJ Saoura?
Na imani kwa sababu na maprofessional wazuri kushinda wao na watu, yani timu yangu na imani nao sana kwa sababu mtu kama Chama midfield, mbele kuna kina Kagere, yani na imani nao sana.
Tukitoka kidogo kabla tujaingia sasa katika pointi nyingine kuhusiana na Simba. Tumeona mchezaji kama Alikiba alianza hivi hivi, alifanya mazoezi lakini baadaye akaja akasajiliwa na timu kama Coastal Union na amefanya mazoezi mpaka hapa.
Kiba nafanya naye mazoezi.
Kuna klabu yoyote sasa ukitoka kusema kwamba kuna ubovu wa magolikipa, ukigusia Yanga, nakumbuka golikipa Mwenye Hela alikataa, alimkataa yule golikipa, lakini sasa hivi tumeona ubovu wake. Timu gani ambayo labda ishawahi kufungua mazungumzo na wewe kufanya usajili kwenda kuichezea labda ligi kuu soka Tanzania bara?
Hamna, hapa nimekutana na kuna wanangu wa fullback tatu wa Sierra Leone, akaniambia mwanangu kipa yetu sisi mbovu ule njoo. Lakini sijaenda kwa sababu point ni kwamba nilikuwa nataka niwe sawa kwa sababu nilisimama muda mrefu sijafanya mazoezi. Na ligi kuu sio kitu kidogo, inabidi ukaze kidogo.
Kwa hiyo ushawahi labda kuona African Union au rafiki yako alikwambia kwamba golikipa mbovu labda kwenda kujiunga nao?
Ya, wanangu wengi ambao wanafanya nao mazoezi huku ambao wako Super League wanatamani ningekuwa milingoti yao kwa sababu wanaona magoli yanayofungwa. Hata mimi nikiangalia ligi kuu naona kabisa kuna watu ambao uwezo wao bora hata wana wa huku.
Ukitoa sasa African Lyon, timu gani nyingine ambayo ishakuvutia ukaona kabisa kwamba naweza nikajiunga nayo nikaweza kucheza labda ligi kuu soka Tanzania bara, ikiwa tunaona kivutio vingi sana vipo sasa hivi, tumeona Kiba ameweza kufanya hivyo pia.
Ya, mpira unajua mchezo wa wazi. Siwezi kusema kwamba watu wanione wapi, lakini nikifanya vizuri katika mazoezi kama haya, nikifanya vizuri katika mechi ambazo naenda, mtu anaona uwezo wako na ndo mwanzo chanzo cha hiko. Lakini hii dirisha dogo ndo nitaka niende kule, mwanangu alinisisitiza mpaka anipitia nyumbani asubuhi saa 4 kwa mazoezi taifa. Lakini mimi nika kama namchenga hivi kwa sababu najua siko tayari kucheza ligi kuu sasa hivi na majukumu mengi.
Bwana, kija kuangalia kama jino hivi, jezi hii kama Ishimanula alikuwa amekupa kama zawadi, na jino vipi? Msuva amefanya mambo?
Bana, hii jezi amenigia mwanangu Kabwili ya national team, mikono amenipa mwanangu Manula, na bado nakokota mengine muda si mrefu.
Kwa nani?
Kwa Manula msema kutoka Zanzibar tu. Break ya kwanza baba kwako.
Breki ya kwanza.
Kwako baba.
Au sio? Kwa hiyo neno gani kwa wasanii wengine ambao labda tunaona hawana historia ya kufanya mazoezi, ikiwa wewe umeanza muda sana, umefanya hivyo na baadhi ya wasanii wengi umecheza nao, tunaona wengine wamepata nafasi nzuri sana. Neno gani ambao unawaambia labda nao wajiunge katika mazoezi, kuna kitu ambacho unakipata?
Hamna, mimi yani kitu kikubwa ni kwamba tufanye mazoezi kwa sababu mazoezi pia afya. Nimekutana na wasanii wengi mabonge mabonge, kama nimekutana na Matonya kibonge, sio nimekutana nani vibonge vibonge, ni mtumbo kubwa nini. Hiyo sio sawa pia. Unajua msanii atakao na muonekano ambao kidogo at least mtu akikuangalia na anavutiwa kukaa naye kwenye stage, hata kukuangalia mara kwa mara. Kwa point ni kwamba mazoezi ni muhimu. Kama mimi nikifanya mpira, nikicheza mpira kwa sababu ndo talent yangu. Wengine kama kucheza ngumi wakacheza ngumi ndo talent, kama Mwana FA anacheza ngumi kwa sababu ndo talent yake. Lakini point kubwa ni kwamba mazoezi ni kitu muhimu. Sisi tunafanya mazoezi, tunafanya mimi nafanya mazoezi ya mpira kwa sababu muda mrefu nilikuwa kipa mpira, nishacheza timu nyingi za Manyema, sio wapi. Kwa naona tena this time nimeona sasa magolikipa wengi sana wabovu. Kuanzia ligi kuu mpaka nakutana nao Uswahilini huko, nakutana na makipa ndo design zile zile. Mtu akida kidogo mechi mbili mechi tatu tayari ana majipu huko. Hajaona ndo faza. Kwa hiyo na hicho ambacho kimefanya mpaka nije kufanya mazoezi sana kwa juhudi. Nachunika sana ujue sasa hivi.
Harakati za Bongo.
Yo.